Na wafanyabiashara katika kaunti ya Embu wametangaza kujiondoa kutoka kwa muungano wao wa awali, wakilalamikia muungano huo kushindwa kutatua changamoto zao. Wakiongozwa na wenyekiti wao Charles Shanyaki, sasa wameunda muungano mpya unaolenga kuimarisha uwakilishi na ustawi wa sekta zao. Walisema muungano huo utawalinda wakati wa maandamano ya Juni tarehe 25 na siku ya Sabasaba ambapo biashara ziliharibiwa vibaya. Aidha, walikosoa ukosefu wa ushirikishwaji wa upendeleo kwa baadhi ya biashara. Muungano huo mpya sasa umeunganisha sekta 22 za kibiashara na umeahidi ushirikiano wa karibu na serikali, huku uchaguzi wa viongozi wao ukipangwa kufanyika Agosti tarehe 17 katika shule ya Talanta Embu.
Divide our business into 22 sectors. Through this sector formation, we believe that every business person is represented. And our proposal is that the membership from these different sectors, each shall choose 5 people to represent them in what we shall call the Business Council.